Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari fupi ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Alhamisi, juma la 26 la mwaka A wa Kanisa. Kanisa siku hii linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Somo letu leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Karibuni leo tutafakari wazo kuu, utume wetu katika kumleta Kristo kwa watu. Karibuni kusikiliza Injili. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Bwana aliweka wafuasi wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Na kiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wote mtakaoingia, wakiwakaribisheni, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wote mtakaoingia, nao hawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Hili ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, kama nilivyokwisha kutanguliza, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Huyo alizaliwa huko Alençon, Ufaransa, mwaka 1897. Alipokuwa bado mdogo, miaka 15, alijiunga na monasteri ya Karmeli. Akadhihirisha katika maisha yake fadhila ya upole na unyenyekevu na imani thabiti kwa Mungu. Kwa maneno yake na mfano wake aliwafundisha wanafunzi wa utawa wake. Alitolea maisha yake yote kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani katika nchi nyingine. Ndugu zangu, tunavyotafakari maisha ya mtakatifu huyu ambaye aliishi kwa kuwahudumia wengine, ambaye aliuishi ule usemi usemao tunapata faida ya maisha kwa kuyapoteza maisha. Yaani, aliona mapema kuwa maisha ya duniani hapa sio kitu bora sana, ila kuyatenda yale ambayo faida yake ni ya milele. Tafakari ya Mtakatifu Teresa Itusaidie mimi na wewe ambao tumeuitika wito wa Ukristo, ambao kwa ubatizo wetu mimi na wewe tunatumwa kuihubiri Injili. Ndugu zangu, utume wetu uwe wa kujitoa bila kujibakiza katika kumhubiri Kristo, na Mtakatifu Teresa awe mfano kwetu, kwani tunatumwa katika mbwa mwitu, yaani wale ambao hawapo tayari kabisa kuisikia Injili ya Bwana kama tulivyoisoma katika Injili takatifu hii ya leo sura ya 10 aya ya 3. Katika utume huu tusitupiane tu macho au tusitupiane mpira na wala tusiangalie upande mmoja, yaani tusione tu wale ndio waliotumwa, sisi tunajiweka kando. Maana tunaweza kusikia labda makasisi tu ndio waliotumwa kuihubiri Injili, sisi walei sio kazi yetu, sisi ni watu wa ndoa, sisi ni wa shughuli hizi, sisi ni wa shughuli hizo. Niseme tena, kazi hii ni yetu sote ambao tumebatizwa katika Roho Mtakatifu na tumefanywa kuwa wajumbe wa Kristo. Ingawa ndiyo kwa namna ya pekee makreli wamepewa nafasi ya kwanza ya kumleta Kristo kwa watu. Hiyo hatuwezi kukataa, hasa tunavyoona katika kuhubiri Injili na maadhimisho ya masakramenti. Ila sisi wengine tusirudi sasa nyuma kuachia hao tu. Ndugu zangu wapenzi katika Kristo, hata kama padre anafanya utume wa nyumba kwa nyumba, lakini bado hawezi kuzifahamu changamoto ndogo ndogo za kimalezi katika kila familia. Wazazi ndio wenye jukumu la kuijenga familia na kuiweka misingi bora ya imani. Tunasikia katika Zaburi ya 11 aya ya 13, kama misingi ikiharibiwa, mtu mwadilifu na atafanya nini? Hivyo ndugu zangu, wazazi mnalo jukumu la kujenga misingi ya watoto wenu katika imani. Ndilo jukumu la malezi. Lakini sisi pia kwa nafasi moja au nyingine tunakutana moja kwa moja na wenye shida mbalimbali, yaani kujua kwamba huyu jirani, huyu mwenzangu ni mgonjwa, huyu nyumbani kwake ana shida ya chakula, huyu ana shida hii au shida fulani. Hivyo ni rahisi zaidi kuwasaidia hao, na ndiyo kuitangaza Injili na ndiyo utume wetu. Lakini pia hata kuwaombea wale ambao wamewekwa rasmi katika utume huu mtakatifu na kumwomba Mungu ili tupate watendakazi zaidi katika shamba lake. Basi tusitupiane mpira, kila mmoja atumie vipawa alivyopewa na Mwenyezi Mungu ili kuihubiri Injili, maana sisi sote tuliobatizwa tumempokea Roho Mtakatifu ambaye toka kwake tumepokea karama mbalimbali. Tumombe Mtakatifu Teresa atuombee ili kazi zetu ziwe kazi za Kristo na Kristo awe msimamizi wetu katika shughuli zetu zote. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Tadei Ngwalo wa Jimbo Katoliki la Mbinga, nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, mwaka wa pili teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.